Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tena tumekalia kiti tukiwa tuna lengo ya kuendeleza kitabu chetu Hashia ya Ibn Abi Jamra, na leo tutaondokea kwenye hadithi ya pili katika ukurasa nambari 33. Lakini usisahau ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu Mafuraha TV kusubscribe, lakini pia kulike na kushare. Na pia usisahau kuwa tunataka kuendeleza kuhimizana katika somo la hadithi, kulihifadhi, yani kuhifadhi hadithi, kwa sababu kuna faida kubwa sana. Leo tuliachia tutazungumzia mambo matatu, na haya tutazungumzia kwa kadiri ya uwezo tulionao na elimu tuliopewa, kwa sababu hakuna mwenye elimu nyingi, kwa maana elimu ni bahari na kila mtu anaogelea. Sisi ni wanafunzi, tunawahimiza wanafunzi wenzetu tu kuhifadhi hadithi na kuzisoma mara kwa mara, kwa sababu man hafidha hadithan wahidan, atakayehifadhi hadithi moja tu kwa ajili ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakuwa na malipo ya mitume 71. Hadithi namba 2 inasema, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Mwenyezi Mungu amuwe radhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ameeleza Anas kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema. Na huyu Anas ni katika masahaba watukufu, masahaba mashuhuri wanaofahamika sana. Huyu Anas alimhudumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi cha miaka 10. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua huyu, baada ya mama yake huyu Anas kumwambia Bwana Mtume amuombee dua. Amuombea dua ya kupata mali nyingi na watoto, na pia zile mali azitie baraka. Mtume alisema, Allahumma akthir malahu, Mwenyezi Mungu Mola wetu ikithirishe mali yake, wa waladau, na watoto wake. Kwa hiyo alikuwa na mali nyingi na watoto wengi kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia aliishi miaka mingi, katika masahaba walioishi muda mrefu. Aliombewa pia kurefuka umri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu, mambo matatu, man kunna fihi wajada halawatal imani, atakaye kuwa nayo atapata ladha ya imani. Mambo haya matatu mtu akiwa nayo atapata ladha ya imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanisha haya mambo matatu na kitu cha hisia kama vile chumvi au sukari ambayo ukilamba tu au kila unapata ladha. Kwa hivyo mambo haya matatu mtu akiwa nayo, muumini akiwa nayo, basi atapata ladha ya imani.
Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake wapendeza zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa hao. Anakusudia amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ima za makatazo au za maamrisho. Ikiwa mtu ameamrishwa kufanya kheri, ameamrishwa kutoa mfano zaka, sasa mtu aipime nafsi yake wakati ule, anapenda au anachukia? Ndiyo kupendeza kwa Mwenyezi Mungu na mtume kwake yeye, manake kuzipenda zile amri zake. Mwenyezi Mungu kaamrisha swala, panaadhiniwa adhana inaadhiniwa, wito kwa ajili ya swala. Jipime moyo wako, unapenda kwenda kutekeleza au unachukia? Ikiwa mtu anapenda pakiadhiniwa, anapenda aende kwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, huyu atapata ladha ya imani. Kwa hivyo aliposema yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi, awe Mungu na mtume wake wanapendwa zaidi, wanapendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa hao. Kwa mfano, mtu atakuwa na bosi wake, wakati wa swala umewadia, bosi anampa kazi au anamwelekeza aendelee kufanya kazi. Sasa mapenzi yake huyu mtu yanatakiwa yawe kwenye ibada ya swala kuliko mapenzi ya amri nyingine. Hivyo tu awe na lugha nzuri za kumweleza yule bosi wake, ili kwamba sasa mimi mapenzi yangu nikatekeleze ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakiwi kumfokea wala kutumia matamshi yasiyokuwa mazuri, lakini mwenye ladha ya imani wakati huu atafanya kila mbinu, atakwenda kutekeleza ibada ya swala. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda sana. Ipo haja na sisi kuelekeza mapenzi kwake, kwenye amri zake, kwenye makatazo yake, kutoka kwa kadiri tutakavyojitahidi. Jambo la pili, Mtume akasema ayuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala. Jambo la pili akiwa nalo mtu nako ni kumpenda mtu, hampendi mtu huyo isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yani kwa ikhlasi. Hakuna kinachowaunganisha kati ya yeye na huyo mtu isipokuwa ni jambo ni ikhlasu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kati ya huyu mtu na huyu mwingine hakuna kinachowaunganisha isipokuwa ni mapenzi ya Mungu, kwamba sisi sote ni waumini, sisi sote ni waja wa Mungu, tunapendana. Ikiwa mtu atakuwa anampenda mtu kwa sababu ya mali ambayo anampa au kitu fulani anampa, kitu hiko kikiondoka tu mapenzi yataondoka. Kitu hiko kikiondoka tu mapenzi yataondoka. Lakini ukimpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mapenzi hayo yatakuwa mapenzi yenye kudumu. Kwa hivyo mtu atakiwa ampende mtu mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Mtu huyu akiwa na sifa hii, anampenda mtu kwa ajili ya Mungu tu, sio kwa ajili ya mali yake, sio kwa ajili ya cheo alichonacho, sio kwa ajili ya umma aliyokuwa unamfuata, basi atapata ladha ya imani. Wako watu wamependana, wameteuana kuwa ni marafiki, tunachukulia wanaume wamependana kwa wakubwa tuliowazoea huko nyuma, mtu mpaka amekuwa kama mtu na nduguye, afanye jambo mpaka awe rafiki yake. Lakini ukimuuliza ni kitu gani kilichokufanyeni mpendane, majibu yake anakuambia sisi tumeteuana tu, yani sisi mwenyewe Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndo katufanya hivi. Na wewe kama Muislamu muumini, inasikia fikie wakati uwe na watu ambao wanawapenda kwa ajili ya Mungu tu na sio kwa sababu ya kitu fulani. Wakikukataza jambo unaona kwamba wamenieleza wapenzi wangu, wamenieleza watu wanaonijali, wanaonisikiliza, na wewe unakaa chini unalizingatia kwa umakini. Jambo la tatu, Mtume anasema wa in yakraha an yauda fil kufri, na achukie mtu kurudi katika ukafiri, kama yakrahu an yuqdhafa fi nari, kama anavyochukia kutupwa katika moto. Ndugu zangu waumini, mwenye kupata ladha ya imani kwa mambo haya matatu mtu akiwa nayo, huyu ukimwambia toa atatoa, toa zaka atatoa. Leo watu wamekuwa wazito sana kutoa zaka, hata inafikia sehemu wale wataalamu wa zaka hawana kazi, kwa sababu kila mmoja zaka hataki kutoa, mapenzi yake yamekuwa ni magumu sana. Sasa ndugu zangu, kama itakuwa tumepata mambo haya matatu, mtu akawa nayo haya, basi utamuona mtu haoni tabu kutoa. Kuna watu kujitolea haoni tabu, akiambiwa mtu toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikitini anatoa, toa madrasani anatoa, toa sijui kwa ajili ya jamii anatoa, toa si kwa ajili ya hiki anatoa. Kwa kweli watu waliopata ladha ya imani hawaoni tabu kutoa, na Mwenyezi Mungu ajalie tupate ladha ya imani sote, ili tuwe wepesi kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kuna wakati ibada zinakuwa na mashaka na matatizo na uzito, kama vile swaumu, kama vile hija na zinginezo, hata hiyo swala tano. Lakini kama mtu akipata ladha ya imani inakuwa ni wepesi, anaswali dakika zile zile, anajisikia raha, anaondoka na kwenda kufanya mambo yake mengine. Lakini kama anakosa basi ladha ya imani inampotea. Niwataje katika watu ambao nawapenda sana na ninawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu ambao wanajitolea sana. Nimtaje mmoja tu akiwemo Al-Habib Sheikh Nurdin Kishki. Kwa kweli ananifurahisha sana ninavyoona anatoa zile mali, ima yeye pamoja na wahisani wengine, wakaweka mashindano makubwa ndani ya uwanja. Mwaka huu nilikuwepo, miaka yote ilikuwa napitwa, lakini mwaka huu nilisema hapana, lazima niingie. Wamejaa watu wote, wanaambiwa bure kabisa, ingia sikiliza Qur'an. Na mimi kwa hesabu zangu za kuwafuatilia Al-Hikma kwa kazi yao kubwa wanaoifanya, nimepata kuona hamasa nyingi za mashindano madogo madogo katika madrasa, hata hapa madrasani kwetu tunaweka wakati mwingine, lakini zinapatikana kwa kuwa tumeona mfumo unavyofanywa na tumependa. Kwa hivyo wenye kupata ladha ya imani, wallahi hawaoni tabu kutoa mali zao, hawaoni tabu kutekeleza ibada zao, hawaoni tabu kufuata amri za Mola wao, hawaoni tabu kumfuata mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mambo matatu. La kwanza, atakayekuwa Mungu na mtume wake wanapendwa zaidi kwake kuliko watu wengine, huyu atapata ladha ya imani. Na tumeeleza kupendwa kwa Mwenyezi Mungu na Mtume ni kufuatwa amri zao na kuacha yale makatazo yao, ndio kuwapenda. Jambo la pili ni kumpenda mtu ikawa humpendi isipokuwa ni kwa ajili ya Mungu tu, kwa ikhlasi tu. Leo kuna watu wanapendana kwa ajili ya vitu ambavyo wanapewa. Kuna mambo mengi yanajaza maslahi. Kwa mfano ndoa, ukiangalia mume na mwanamke na mke wanapendana, lakini hao kuna maslahi maalum, yakikosekana tu pengine na ndoa ndio inavunjika hapo hapo. Tena hata yale mapenzi ukasikia, mimi mwanamke huyu sitaki nimuone, mwanamke huyu siku yoyote nikikutana naye naweza nikamfanyia jambo baya. Ukimuuliza tatizo nini, na mlipendana, lakini hawa walipendana kwa maslahi yale, maslahi yalivyotoweka na wao mapenzi yakapotea. Kwa hiyo umpende mtu, umpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu ni lile la kuchukia kurudi kwenye ukafiri, kama anavyochukia mtu kutupwa katika moto. Ndugu zangu waumini, tuishiria hapa kwa leo na twende katika hadithi ya tatu insha Allah, ambayo itazungumzia ahadi ya utii na usikivu, akiwataka Mtume swalla sallam masahaba radhiyallahu anhu wafunge naye mkataba.